Karibu kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza kwa mara nyingine tena, na kuletea mgeni tujadiliane masuala kadha hapa ya maisha yake, lakini mambo yote ya jumla ya tasnia ya shughuli anayoifanya. Na hapa tunazungumza na wanamichezo pamoja na watu wa burudani ili kuweza kufahamu mambo vizuri sana, yale ambayo pengine alikuwa na shida hapa na pale, una ukakasi hivi huyajui vizuri, basi ndio mahala pake pale tunapompata mgeni huyo kuzungumza naye masuala kwa ubayana kabisa. Mimi ni Baruan Muhuza, mwenyeji wa kipindi hiki, na hivi leo namleta kwako gwiji la muziki wa taarabu eneo zima la Afrika Mashariki na Kati. Huyu ni Mzee Mwinyi Yusuph, lakini anasema yeye ni Mzee Yusuph Mwinyi, na haya majina yamezoeleka tu hivyo kuitwa Mzee Yusuph, Mzee Yusuph. Yeye ni mkongwe katika muziki wa taarabu na amefika mahala akaitwa mfalme. Nataka kujua pengine leo anaendelea kupokea jina hili au ameanza kuliona lina ukakasi kidogo ama lina shida naye, kwa sababu tu muziki wa taarabu ameachana nao hivi karibuni na akaenda kuhiji Maka kutimiza miongoni mwa nguzo za Uislamu, na sasa yeye ni Alhaj. Utaniwia radhi, nilianza kutambulisha tu kukuita mzee badala ya kuweka neno lile la utambulisho wako Alhaji. Kwa hivyo kutoka sasa nitakuita hivyo.
Hamna neno.
Asalamu alaikum, karibu sana.
Waalaikum salam warahmatullahi. Asante sana, nashukuru.
Habari za shughuli,
Khair, alhamdulillah, namshukuru Allah. Naenda vizuri sana.
unaendeleaje nje ya muziki wa taarabu?
Vizuri, alhamdulillah. Utulivu umepatikana. Mambo mengi yamekuwa mazuri. Alhamdulillah. Yani tofauti na nilivyokuwa.
Ukisema utulivu umepatikana unamaanisha kwamba hakukuwa na utulivu ndani ya muziki?
Yeah, hakuna utulivu. Kwa sababu ni hamkani, pirika pirika. Utulivu mwingine ule wa nafsi kutulia. Tofauti na mfano huku utulivu wake ile kwamba uko na Allah mara nyingi. Kwa hiyo unasema Allah ndo kaamua. Sasa kwenye mziki ukiona kidogo tu nyimbo haipendwi na watu na kuwa tena tafrani sasa tena pale tena manake utafika pale tena utafuta mganga manake akusaidie ili mambo yakae vizuri.
Sawa, tutazungumza mengi hayo na mengineyo. Pengine wengi ambao hawakufahamu kabisa wangependa kufahamu uliingiaje kwenye muziki wa taarabu. Pengine ulianza kufanya shughuli ya muziki tofauti na huu au moja kwa moja tu uliingia kwenye taarabu?
Yeah, moja kwa moja nilianza taarabu kwa sababu ndo mziki ambao nilikuwa uko karibu na mimi. Alafu nilikuwa naujua sana katika kuimba, lakini sema pirika zile za maisha yalikuwa magumu sana kiasi kwamba ilibidi nitafute kipato kwa njia ya sanaa. Kwanza nilianza kuigiza igiza kwa kuchekesha vile, nilikuwa nachekesha TVZ kwetu Zanzibar, inanitambua vizuri sana. Nimefanya TVZ kuigiza karibu miaka 3 mpaka 4. Nikawa najulikana kama naitwa Chibebi, Chibebi Chitoli, yani mwenyewe mtoto tundu. Kwa hiyo ile style unavaa nepi mtu mzima. Kwa nilianzia huko. Mwisho wa siku tukawa tunafanya mastejini nini, tuna copy copy kuimba zile, tunaimba imba tunaimba imba, nikaona hapa mimi nijifundishe kupiga vyombo. Nifundisha kinanda basi, na ndio ilikuwa hivyo kwa sababu ilikuwa huwezi kupata nafasi. Ilikuwa bendi tunaitazama Melody. Maisha ukifika Melody maisha yatakuwa vizuri. Unafikaje waimbaji wakubwa?
Unaota kwamba ukifika pale itakuwa safi.
Yeah. Lakini nilisema mimi najua kuna keyboardist mmoja pale. Kuna mmoja akaniambia kuna keyboardist mmoja, itabidi wewe pigania yule keyboard, fanya kama yeye. Basi nilikuwa natembea na vinanda, ilikuwa mpaka shida mpaka nikaweza, na nilifika. Walinifuata Melody, yani unaweza kufanya, mleteni mazoezi.
Walikufuata wama wewe uliwafuata, ulijipeleka sasa
Yani mimi ilipelekwa taarifa tu kule, kupelekwa taarifa. Kwa hiyo ikawa ile kuda kusogea sogea, ile kuna mwenzangu alikopa pale. Kwa hiyo wewe huna keyboardist mwenzio, hebu ngoja nimlete basi. Kwenda tu pale, ndo huyu anaweza huyu, hebu piga C sharp speed, hebu C sharp minor, yani unapigwa zile scales ngumu. Sasa mimi nilikuwa napita kama umeme.
kwa utundu wako ule.
Atakuwa mzuri baadaye. Basi kwa hiyo ikawa ndio hivyo, nikawa nipo naenda nao huku mpaka ikafika pahali wakaona anatufaa. Hapo nilipopata kupenya tena ndio ilikuwa moja kwa moja tena.
Na mimi nakumbuka wakati fulani miaka ya 90 hivi, ni Nikikulinganisha na mojawapo kati ya wanamuziki wakubwa barani Afrika, wametoa mpaka tuzo kubwa za muziki, Albert William Longomba, mwenyewe anajiita Awilo. Ile Awilo ni ile A ndio hiyo Albert, mwenyewe anajiita Albert, na ile W ndio William, yeye ni Albert William Longomba. Ni anatoka kwenye familia ya kina Lovi Longomba hao.
Naam.
Na sasa yeye alianza kupiga drums kwa bendi mbalimbali hivi. Baadaye akaona hata napiga tu, acha niingie na mimi niimbe. Sasa anaimba sauti lake baya baya tu, lakini ndio mwanamuziki mkubwa mpaka leo. Sasa kila mtu anamfahamu.
Yeah.
Wasiomjua vizuri huko nyuma wakimchukulia ni mwanamuziki tu hivi. Wewe mimi nikikufuatilia tangu zamani, miaka ya mwanzoni ya 90, nimekujua hasa wakati unapiga keyboard kwa melody, na baadaye ghafla tu nikasikia mzee sasa anaimba.
Ndio.
Sasa wengi tungetamani kujua uliingiaje kwenye kuimba ukaacha kupiga tena pale?
Kuimba. Ndio nakwambia, kwanza mimi nilikuwa ni mwimbaji. Lakini ilikuwa huwezi kuenda kuimba kwa sababu wanaoimba walikuwa wakubwa wengi, majina makubwa.
Majina makubwa sana,
Kulikuwa kuna Ustadh Abof, alikuwa marehemu Haji Muhammad, alikuwa kina pale hiyo bendi tunayoitizama manake kuna Shatri, kuna marehemu Mbomba. Kwa hiyo walikuwa ile bendi ya Melody ilikuwa kuna vigogo vya kuimba pale. Kwa hiyo unakuta mi pale chance ya kupenyea ni pale tu, mi nipite shortcut, mi kinanda kibodisti wanayo mmoja, alafu mara anawakimbia, mara wiki yaonekane. Kwa hiyo kwa kuna mwingine. Nikasema hapa mimi ndo mimi nitapata kazi. Basi nilifanya mazoezi tu ya kufanya scales, ni mazoezi ya kupiga nyimbo nyingi nyingi. Kwa hiyo nikawa napiga, sikuchukua hata mwaka nilivyoanza mazoezi. Sikuchukua mwaka, yani nikawa napiga nyimbo zote, hata kopi zilikuwa ni zao, East Africa Melody, Abdalla Isa, lakini mimi nilikuwa naimba. Kwanza ni mwimbaji, nilikuwa naimba balaa. Lakini sasa bendi chetu chochoroni hicho nilikuwa nafanya mazoezi, nilikuwa mwimbaji.
lakini nje ya bendi cha uchochoroni tu.
Nilikuwa na huyu Matona, huyu mtoto wa Matona huyu Mohamed Matona, Mohamed Isa Matona.
Naam,
Yule ndo alikuwa na bendi, ndo nilikuwa ni mwimbaji wake. Kwa hiyo nikapiga kinanda, nimejifundisha, ananiona, anashangaa. Sasa akawa ananifundisha sasa. Katika yule ni mwalimu wa muziki. Kwa hiyo akawa ananiambia vile vitu fulani vile relative za zile scales, maana kila kwenye keyboard kuna relative, maana yake zinakuwa kama zinafanana na, maana ukikamata A major, ukishika A major unapata relative yake. Ina A major, kuna ukitaka kucheza na B sharp ndio utaipata kwenye, utaipata A major. Yani vitu kama hivyo. Yani mi keyboard naiona, ujue.
hayo ni mambo ambayo una
Naiona, naweza kukwambia note fulani, note fulani, yani acha kujua ile notation.
sawa sawa. Sasa mzee, kipaji chako hasa uelekeo mzuri ambapo ilionekana pengine mambo yako yatakuwa mazuri, wewe anaanza tangu mtoto. Kwa mtoto yeyote anachokipenda unakiona tangu mapema. Wewe ulikuwa na mambo hayo ya vichekesho vichekesho, mambo kama haya kuigiza igiza ya namna hiyo. Kwa nini hukutilia nguvu hapo hapo tu ukaamua kujiingiza tena kwenye mambo ya muziki na nini? Au ilikuwa haina maana sana?
Sasa mimi hivyo vichekesho
Na tena unafanya kwenye TV ya taifa, TVZ.
alafu hivyo vichekesho vilikuja tu. Nikawa mimi nilikuwa nacheza mpira. Mimi nilikuwa naitwa Mzee Meko.
Sasa wewe una
Yaani nilikuwa nikikuachia ndonga hapa udaki.
mashine hiyo
Alafu nikabadilishwa jina nikaitwa Edibili wakati napiga mguu wa kulia, lakini naitwa Edibili. Nacheza wingi ya kushoto Edibili, na nilikuwa nakunguta kweli kweli.
wakikulinganisha na Edibili Lunyamila.
Lakini sasa ilikuwa wadogo, ni junior, nimefika nikafanya central pale, nikawa nimeanza sasa ushabiki wa sanaa. Mpira ulikuwa hakuna hela. Sasa nikawa naenda kule na kwenda Albushiri, wewe muulize Albushiri.
Kwani wakati huo ulikuwa unawaza habari za hela ukiwa kijana mdogo?
Yule ndo alikuwa kocha yangu tangu mdogo mpaka nimekuwa, mpaka ananiambia wewe umeacha mpira kijinga sana. Ananijua vizuri sana. Lakini sasa unakuta maisha, unajua unatafuta, unatoka hapa unaenda huku, unaenda huku, ndio nimeangukia kule. Nikasema mimi sanaa hii haitoshi, sanaa ya vichekesho bado ni ndogo kwetu, ilikuwa Zanzibar. Sasa mimi niko natazama bongo, sisi tunatazama bongo, ukipata bongo bwana. Si unajua ukipata bongo, bongo ndo kwenye muziki, huku kuna muziki.
Kulikuwa na sanaa kule akina Hali Kuniki wanafanya mambo yao mazuri.
Lakini ndio wako vile vile, unajua hawako namna fulani, wako vile vile tu, wamesharizika.
Mpaka leo mambo hayajakaa vizuri sana.
Wanaonarizika. Mimi nilikuwa nasema hapana, sitaki kuwa hivi, nataka niwe zaidi, kwa sababu sikupenda muziki kabisa mimi yani.
Sawa. Na uliachaje sasa kupiga keyboard mpaka ukafika mahala na ukaanza na bendi yako?
Sikuacha keyboard.
Mpaka naanza bendi yangu napiga keyboard.
Wewe ndio keyboardist wa bendi.
Na rekodi mwenyewe, naenda najirekodi kwa sababu ilikuwa kupata keyboardist ilikuwa shida. Kwa hiyo nikapata keyboardist ikawa tunacheza wote sasa.
Ilikuwa shida ama wewe kwa sababu ya viwango vyako unahisi huyu hawezi tu na
Na viwango ya nilikuwa nasema itabidi nicheze naye nimfahamishe mpaka awe level fulani. Kwa sababu kama mfano nilikuwa na copy wanachofanya Melody. Wanataka mpigaji awe bora. Sasa sio bora mpigaji. Kwa hiyo nilikuwa na mimi nimeiga zile taratibu zao. Nikafuata vile. Kwa hiyo anayekuja namwambia cha mwanzo hiki, cha pili hiki, cha tatu hiki, ulikuwa melody hukuti button haifanyi kazi. Unatakiwa touch yako iwe soft. Whatever unapiga kitu kinaonekana. Soft touch. Lakini si unakuta keyboard nyingine, bendi nyingine keyboards zina button chungu mzima hazifanyi kazi. Lakini ilikuwa babu unapiga kwa nguvu.
unabangaiza pale.
Sasa ile keyboard ukipiga kwa nguvu, ukinyanyua mkono yani, kuna ule kunyanyua utamkuta mtu anapiga hivi. Sawa? Mtazame waziri akipiga kinanda.
Waziri Ali.
Anapiga kila kitu hapa tu. Yaani haunyanyuki. Unakuta mtu ukimwona mpigaji anapiga kama anapiga ngoma, kinanda akipiga kama ngoma.
Ni kama kwetu watangazaji, ukimkuta mtangazaji anajaribu maika anapiga piga hivi unasema humu hamna mtu.
Hamna kitu. Kwa hiyo sasa ule upigaji una taratibu zake.
Sawa sawa. Ukaamua kuimba sasa moja kwa moja, kwa maana ya kuacha kwa maana kwamba ukaanzisha bendi.
Yeah, nilianzisha Zanzibar Stars kwanza na wenzangu fulani, tukaenda tukaenda tukaenda. Nikaa pale nikapata utunzi sasa, kuwa nafasi ya kutunga. Nikawa naandika naandika naandika. Sasa nimefika pahali nikaona acha niwe na bendi yangu.
Hivi ukiandika ndio nyinyi ndio unaitwa mtia mashairi au nini? Maana yake kwenye
Mtunzi wa mashairi. Kuna mtunzi katika taarabu wanachambua. Mtunzi wa shairi yale maneno, alafu muweka muzika. Sasa mimi muweka muzika maana composition ile sauti sasa ipigwe hivi, ipigwe hivi.
maana yake nini huyo? Huyo ni nani sasa? Okay, sawa. Melody ile.
Ehe, na ile sauti yake imbwe hivi. Kwa hiyo vile ndio unaweka muziki mzima unaweka. Na muimbaji. Sasa unaweza kawa wewe umeweka muziki, umetia sauti na umeimba, yani inakuwa na kila kitu.
Wewe ndio kila kitu wakati mwingine.
Na sasa kwa umefanya vyote lakini kawa hujaimba. Lakini umetia muziki lakini shairi la mtu mwingine. Hiyo inakuwa.
Kwa hiyo ukaanzisha bendi hiyo.
Nikaanzisha bendi, nikaacha, nikaja kaanzisha sasa yangu binafsi Jahazi Modern Taarab.
Uliacha ama mligombana?
Mimi sijawahi kugombana.
Maana kwenye bendi za muziki hizi mara nyingine unasikia watu wameparanganyika humo, kila mtu anashika chake. Kama ingekuwa boti, mwingine anashika upondo ule, mwingine anashika mbao hii, mwingine hii.
Hatukuwahi kugombana. Mimi nilikaa nikasema ngoja niongeze changamoto. Na katika hali ya kawaida nikawaga, nikamwambia bwana mimi nataka kufanya mwenyewe. Ikawa vuta vuta kidogo, maana yake itakuwa kama kuimba. Hiyo kuimba yenyewe niliambiwa wewe huwezi kuimba. Wewe keyboardist bwana. Nikamwambia hapana, mimi muimbaji. Na nyimbo yangu hii tayari nataka kuimba. Kwa hiyo nilikwenda nayo tayari hii hapa. Naimba mwenyewe naimba. Kwa hiyo nikatoa Kipenda Choro. Sogea sogea, watu wakaipenda. Nitadumu naye. Basi nikasogea sogea, sasa hapo nikaona sasa nataka huyu muimbaji sasa. Ndio hapo nikasogea kwenye kuimba sana, nikasema hapana, nataka niwe na bendi yangu. Kwa sababu kuna vitu fulani navikosa.
Ulikosa nini? Na ikiwa hii nayo mlianza wenyewe wote,
Unakosa kuamua. Ilifika pahali kawa unakuwa unaonekana we kama vile mtoto mdogo. Unajua nilikuwa naitwa mtoto ndio kwa sababu nilianza kuweka ndevu mapema sana. Wewe mtoto bwana, yani unajua wale ni watu wazima, walikuwa wakubwa, makamo sio ya kwangu. Sasa unakuta ile kuniita mtoto, yani nikafanya kama Sara naeka ndevu. Naambia na ndevu zote hizi bado mimi mtoto. Basi imekwenda kwenda, imekwenda kwenda. Nikasema hapana, hebu mtoto nifanye mwenyewe. Basi nikawaaga, tukamaliza pale, nikafanya mwenyewe.
ama ilifika mahala nyota yako ikawa inachomoka kwa kasi, wakaona huyu, hebu tumzuie hapa asije akachomokea hapa kwetu, akatafutie mbele ya safari
Siamini kama unaweza mtu akafanya hivyo, lakini mi nilihisi nataka kusogea nipate bendi yangu, alafu niwe na maamuzi, kwa sababu kuna vitu fulani unasema nataka kutoa chipukizi wengi, unasema lazima apewe huyu, lazima apewe.
kukua zaidi.
Hapana, mimi nataka watoto wengi watoke wengi. Nilikuwa na akili fulani ambayo
Sasa ulipata wapi uwezo huo wa kumiliki bendi? Kuanzisha bendi sio jambo dogo sana, vifaa hivi na hata kulipa watu mishahara, posho mbalimbali, jambo gumu kidogo.
kwa sababu nilikuwa naona hizo bendi zilizotoka sikuwa napewa mishahara. Sisi tunapewa bahasha ile, ukimaliza kazi 5,000 10,000, shughuli imeisha.
Kwa hiyo Ukaota kwamba ukianzisha yako itakuwa mwendo ni huo huo,
Sasa mimi nikasema sasa nataka nifanye mapinduzi kwa sababu kuna hela nyingi pale. Hebu nijaribu kuwasaidia wanamuziki wenzangu kujinyanyua. Watu wamejenga bwana. Kwangu mimi wamejenga. Wamewini, wamefanya maisha, wameoa wengine. Umeona? Kwa hiyo tumejitahidi, tumesogea sogea vizuri tu. Kiasi kwamba nilifanikiwa kwa kweli, nilifanikiwa.
mambo yalikwenda vizuri.
Yalikwenda vizuri alhamdulillah. Lakini sasa ndo mambo yenyewe yalikuwa si barabara.
Tutafika huko kwingine kote, lakini muziki unalipa. Nikiuliza kwa urahisi tu,
Sana, sana. Unalipa sana.
mbona wengine wanashindwa kuendelea na muziki na hasa taarabu yenyewe imeyumbayumba sana?
Kuyumba kwa taarabu mimi nasema kwa sababu unapokuwa na kiongozi pahali kunakuwa na ile kwamba tunamtaka mtu fulani tu challenge naye. Sasa ile kwamba kila mtu alikuwa ananitazama mimi, ndio ubaya wao. Walikuwa wananitazama sana. Kwa hiyo kila mtu ananyofoa nyofoa kidogo anachukua. Sasa wanakuta tatizo na mimi ubaya wenyewe nimeondoka ghafla, hawakujipanga. Na maana sikujipanga kama wakaanza kujiandaa. Kama mpangaji unapoambiwa kwa sababu ilikuwa kama mpangaji vile.
Kwa kutoa nafasi watu wajiweke sawa.
Bwana mwenye nyumba kaja, bwana nishauza nyumba, nyumba kesho inavunjwa. Kwa hiyo kwa sababu mikataba yenu ilishaisha. Kwa hiyo mwenyewe anatoa wiki mbili tu. Kwa hiyo hujajipanga sasa, huna hela ya kodi, unajua mwenye nyumba mwenyewe anakaa naye miezi 6 7. Sasa unafanyaje? Itabidi urudi nyumbani kwanza ujipange. Unarusha mpira kwa kipa.
Kwa hivyo taarabu unakubali inayumbayumba sasa hivi
Sijui kwa sababu sisikilizi. Yaani sijapata nafasi kusikiliza kunaendeleaje.
kabisa,
Sitaki kabisa kusikia kunaendeleaje. Sitaki kujua kunaendeleaje. Kama kukiwa kuna yumba nitaomba dua zaidi kuanguke sasa kusiumbe.
na wala
Wafate vitu vingine, wafanye vitu vingine. Watafute vitu vizuri zaidi ya taarabu wafanye.
Tarejea tuendelee na kipindi chetu na kukumbusha mtazamaji kwamba hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Hivi leo nipo na Mzee Yusuph Mwinyi. Huyu ni mwanamuziki wa siku nyingi, lakini amestaafu, amejiondoa kwenye muziki huu. Tutapata ufafanuzi mzuri zaidi. Kastaafu, kajiuzulu, yote haya tunaweza tukaona kama yana lipi ni lipi kutoka kwake mwenyewe. Tarejea baada ya muda mfupi. Naam, karibu tena. Nimerejea na nipo na Mzee Yusuph Mwinyi. Mzee Yusuph, kuna mambo sasa tuyazungumze kwa undani wake kuhusiana na taarabu kwa ujumla wake.
Naam.
Taarabu mimi ninavyoifahamu ni kundi tu la wanamuziki wengi hivi, mara nyingine hata 20, 30. Haiwezekaniki taarabu ikaimbwa na mtu mmoja tu mwenyewe tu, au ikafanyika bila kuwa na kundi kwamba lazima lipo.
Inafanyika kwa taarabu. Mimi ninavyoisikia, nilivyokuwa naelewa ni kwamba inakuwa kama ni orchestra, yani inakuwa ina vitu vingi sana kama taarabu. Kama taarabu inatakiwa wawepo wa violins wa kutosha, accordions wa kutosha, canon wa kutosha, wapiga ngoma na mambo kama hayo. Sasa modern ndo ikaondosha vile vitu, ikapunguza, ikaeka katika sasa ngoma ikawa inatengenezwa kwenye beats yake, ikatengenezwa keyboards inapiga violin, inapiga trumpet, inapiga nini, ikawa pale apatafute mpiga gitaa tu.
Hiyo modern taarabu
Na kidogo kidogo tu hugusa gusa tu ten ten ten, basi sasa nakwenda na chords. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba ili itimie taarabu watu lazima wawe wanakutosha. Sasa ukitizama kwa maisha yanavyokwenda, mgawanyo uliokuwa unapitia sasa, mtapata 200,000, mko watu 60, mnagawanaje? Kwa hiyo ilikuwa ni shida. Sasa zamani wenzetu walikuwa wanafanya ile kama burudani, kazi wanazo nyingine. Sasa
sio mambo ya kuwazia kipato hicho,
sisi ndo tumekaa sasa, ndo pale pale asubuhi tunalala, usiku tunakwenda kupiga kazi, tofauti na wale wa zamani.
ndio kazi hiyo.
Zamani mtu alikuwa anauza mikate, anauza mikate, ana madafu anauza, anauza madafu, ana duka lake anauza, anauza. Sisi tu tumeng'ang'ania ni kwamba ndo maisha. Lakini kama tungeweka kwamba mimi nina maisha yangu, lakini huku nakuja kupata burudani, ingekuwa afadhali kidogo, ingewafanya watu wengine hata kwa ufanisi wangefanya vizuri zaidi Huku anafanya kazi zake, huku anafanya ile taarabu.
Sasa hebu tuzungumzie ya kwako mwenyewe. Umeondoka kwenye taarabu, hebu tupe tafsiri nzuri, pengine tuelewe. Umejiuzulu, umestaafu, ama ni umeshinikizwa uondoke humo, ama nini kilitokea hasa?
Astaghfirullah, hatari. Kwa nini nishinikizwe? Nani anaweza kunishinikiza?
Inawezekana Sheikh, ukipatikana akikushika mtu sawa sawa kakutia mbavuni humu
Kweli.
au umesahau wewe, unajua vizuri bwana, akitokea mtu kakushika sawa sawa kwamba mimi sitaki mambo ya taarabu, sasa chagua taarabu au mimi.
Lakini kweli sawa sawa, lakini mi nimeacha taarabu. Na nimeacha wakati yani bado napenda. Kuna unaelewa hiyo kuacha wakati unapenda. Na nikamwomba Allah kwamba napenda hichi kitu lakini nimekiacha, sasa nijalie nikichukie. Manake nimeacha kitu ambacho bado kilikuwa kinaendelea kufanya maisha yake.
Nataka kujua kwa nini yani kwa nini tu umeamua? Kwa mfano mimi nafanya kazi hapa, niamue tu mimi sitaki tena kufanya kazi
Kwa nini nimeacha? Ilikuwa ni long process, ni kipindi kirefu nilichukulia hatua kwamba nataka niache, nataka kuacha. Naachaje muziki? Nishachoka, nani sitaki muziki, naona unaenda sivyo. Haya mambo yanayokwenda mimi nachukua dhima. Kuna mambo yamezidi sasa. Sasa imezidi. Yaani unakuta pahali unaanza kujielewa, na bado Mungu mwenyewe amenipenda tu kwamba kunifahamisha mapema ile kwamba kuelewa kwamba ili jambo lina kama unavyoona maji yakiwa wana wadudu ndani inabidi uyaache, si ndio? Sasa kuyaacha maji wakati ushayanywa tayari yamo ndani ya kinywa chako, lakini unaona sasa kidudu mende kipo, unafanyaje sasa?
kabisa.
Si unarudisha na yale yaliyokuwa kinywani. Sasa uliyameza ndio yale yapo. Sasa nimefanya jitihada sana, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya muziki, lakini nilikuwa nasali, sijaacha kusali, nasali. Maana kuna kipindi wanamuziki wangu niliwaambia hivi, tunaondoka usiku, unajua tunaenda kwenye mkoa mwingine, wanalewa wanani sana, nawaambia hivi, hamuoni hatari? Mfano leo unakufa, gari imepata ajali, mnakufa, alafu mmelewa, mnategemea itakuwa nini? Mmoja akanijibu, si ungefungua madrasa tu. Manake wewe unatuhangaika sisi, wewe unafungulia bendi ya nini? Kwa sababu wanamuziki wengine wanasema muziki ni shetani, shetani mwenziwe shetani. Sasa shetani mwenziwe pombe. Umeona? Sasa mimi ni kwa hivyo vitu niko mbali navyo kidogo. Sasa nikifuatilia, nikianza kuona vile, yani vile vitu mwenyewe Mwenyezi Mungu alikuwa anapenda kunionyesha mapema tu. Kusema kweli sijui kilicho nifanya hasa hasa zaidi ya, mimi nasema zaidi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe tu aliamua.
Bado kama kuna kitu bado ukiweki sawa mzee, kwamba
Sina jambo kama
hakuna kilichokukera hasa hasa ni nini?
ni maasi tu, maasi ya mengi yanofanywa na watu wengi, kwa sababu na share mimi sinaimba.
Maasi uliokuwa ukifanya wewe. Sasa wewe umekerwa nini? Watu wanafanya maasi wafanye wengine.
Hebu wewe hujui kama vile vitu vilikuwa hatari shekhe. Mtu akikaa pale anapiga magoti anafanya mambo yake hatari. Mimi nilikuwa nafanya ile harididididi, kinachotokea pale unajua nini? La la la. Allahu Akbar. Hatari shekhe.
Mimi sijawahi kuhudhuria taarabu,
Sasa ndo nakwambia ungekuja raha ya ngoma ungecheza, maana huwezi kupata tamu yake mpaka ungecheza. Ungesema, maana unakuta pahali watu walikuwa ndo mikutano, mtu anamuita mwenziwe, basi tukutane kwa Mzee Yusuph. Laana, tukutane kwa Mzee Yusuph. Si wote wanakuja wanafanya laana kweli, watu wengine wanakuja na staarabu.
lakini angalau hao wachache wali
Lakini hao wachache unakuta ni dhima. Dhima kwako, unakuta anakunywa pombe pale, anainywa na wewe unamchezesha, si ndio bwana? Unamchezesha kabisa, unamchezesha pale na bia yake. Wengine ndo tunaambia usiku wa viuno siku hiyo, viuno vitupu. Haya, viuno vitupu ni nini shekhe?
kwa Mzee Yusuph.
Na mimi ndo msimamishaji. Haya bwana mfalme, njoo uwachezeshe hawa. Kinachochezwa pale mtihani mtupu. Sasa nilikuwa nafanya yale mambo, lakini naanza kuwa na hofu kwa kweli, ilikuwa inanitisha yani mpaka kwamba nani nasema hapana, mimi hii lazima niache, sina njia nyingine, siwezi kuambia watu msije mkacheza, maana itakuwa inabidi nilete uongo pale. Mje hapa mmevaa nguo ndefu, mje hapa msicheze viuno, watakubali? Watakubali. Acha huko nje ya mziki, wanaotumia sauti yangu pia Vitu vinaenda kufanyika huko, wanajirekodi kwenye masimu shekhe, vitu vya ajabu, halafu sauti yangu inatumika. Unafikiri nini? Nini hatari yake?
Kwa hiyo hofu ndio
Kwa sababu haramu ya muziki haipo kwenye maneno ya muziki. Sisi hatumtukane Allah na wala hatujasema jambo lolote la kukashifu dini, lakini haramu ni yale matendo ya kufuru, ndio inakuja pale, yale matendo ya kukufuru. Maana mtu kama sasa unakuta bila ya ile, kama mtu hajasikia digi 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 digi, hawezi kufanya yale mambo yake vile, maana hayasemeki shekhe, huwezi kusema
yanayoshirikishwa na muziki wenyewe. Ulifika mahala ukaitwa mfalme. Yaani ukisikia mzee mfalme, yani ni shughuli nyingine kabisa.
kabisa.
Mwenyewe ulifika hatua hiyo, ukiitwa hivyo unajisikia namna gani
Shekhe, nilikuwa hatari, maanake nilikuwa kama hujaniita mfalme. Kwanza nawe kama kipindi chako siji,
mpaka utamkwe mfalme?
umeniita, umenitangaza vipi? Yani wewe unanipinga na kuona. Yani ilikuwa mtihani shekhe, nilikuwa najiona mimi ndo mfalme kweli, maana ilikuwa imefika pahali najiona, maana na kusema kweli hakuna alijiita mfalme tangu nipo mimi. Hivi nimeondoka kiti hakijulikani cha nani. Maana kila mtu anajiita mfalme. Lakini sasa ndo nasema ufalme huu una hatari na unaweza ukabeba ya milki za nyingine ambazo zikakutia kwenye mtihani wa akhera kesho. Kwa sababu ulikuwa ule ufalme manake ulikuwa unanipeleka pabaya.
Lakini ujue kwamba kuacha kwako kwa muziki sasa hivi hali ilivyo, umeteteresha sana muziki wenyewe, umekosa soko. Kuna nyakati tajiri mmoja tu anaweza akawa yuko Maswa huko, yuko Kyela, Mbeya, Kigoma na kwingineko, akasema Mzee Yusuph ama bendi nyingine yoyote, njooni hapa na shughuli yangu, ama kuna watu wanataka burudani hapa sikukuu ya Eid al-Hajj, Eid al-Fitri ama nyingine yoyote ile, Pasaka, Christmas na nyinginezo, mkaenda mkapromosha muziki kwa gharama kubwa tu. Lakini sasa hayo mambo yamepotea kabisa. Unahisi umewaharibia wenzio?
Hapana. Mimi nahisi wao wenyewe tu labda wamekosa kubuni jambo. Kwa sababu mimi nilikuwa nafanya muziki, nilikutana na kina Osman Sudi, Alistar, watu wa kweli. Wao mpaka wamefika pahali wakaona hapa, hapana, huyu jamaa tumpe nafasi, huyu mtoto tumpe nafasi. Kwa hiyo kama wao walikuwa wanaweza kufanya vizuri na mimi nipo pale, wanatakiwa sasa waoneshe uzuri wao. Lakini mara nyingi ilikuwa tantarira, maanake nilikuwa kwanza niliwasoma wote tu vizuri, nikaza huyu weakness yake iko hapa, huyu weakness yake iko hii, weakness yake. Kuna wengine wanapenda sana kuigaiga. Sasa na mziki wa taarabu ukiiga tu umejitengeneza, kwa sababu huwezi kucreate kitu kipya, ndio tatizo lenyewe. Sasa kama wao ile kuitwa mtu anatazama nani anamuita, si ndio? Nani anamuita? Ukitazama sasa hivi hata CD haziuziki muda mrefu tu.
Ndio tunasema umeua wewe, umesababisha.
Wanafanya ni kwa sababu gani?
Labda nikwambie, ngoja nikwambie, mtu miongoni mwa watu ambao wamejua kwamba leo tunafanya nyundo na Mzee Yusuph, akasema katuharibia huyo.
Alafu jiulize.
Yani hataki hata story, yani anahisi kama vile kaharibiwa. Sasa huyo ni miongoni mwa watu ambao ningependa waambie kwamba yani wamekuondoa mioyoni mwao, yani kama wamewaharibia hivi kitu walichokipenda sana. Taarabu ilipendwa sana katika hali ya ukweli kupitia wewe na wale waliokutangulia huko nyuma kabla, lakini sasa kama wanahisi wameharibikiwa kila kitu kwa sababu yako, unawaambia nini hawa?
Unajua binadamu ana tabia hiyo, akutegemea mtu fulani katika kitu fulani. Na ikiwa binadamu atamtegemea mtu fulani kwa namna fulani ili ndio maisha yake yanakwenda, ni kosa. Unatakiwa umtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, halafu mambo mengine yaje baadaye. Kama mimi nimewaharibia, ninafurahi sana. Yani nitakuwa dhima yangu inaondoka, kwa sababu kama mimi ndo nilikuwa nasababisha ukae mziki huu vizuri, leo mimi ndo ninasababisha unaondoka, mziki unapotea. Nasema alhamdulillah, kwa sababu nitakuja kujibu, mimi ndo nilitengeneza na mimi ndo nikaharibu.
Kwa hivyo nataka kuniambia kusudio lako la kuacha muziki limefanikiwa?
Kama litakuwa limefanikiwa nitakuwa nitafurahi.
Ndo nakuuliza, limefanikiwa?
Sijui kwa sababu sijajua huko nje, sijajua kwa kweli haupigwi. Yaani kama limefanikiwa liwe haupigwi kabisa huu muziki.
Lengo la wewe kukaa nje ya muziki, uliamua kuyafanya nje ya muziki, yanakwenda vile ulivyotaka sasa?
Yanakwenda na alhamdulillah, namshukuru Allah, yanakwenda tena vizuri tu. Kwa sababu nilivyokuwa na muziki na hii hayafanani, tuseme. Hayafanani, kule alikuwa ni juu zaidi, hapa yanakuja taratibu. Lakini na imani nitafika level nzuri tu. Tatizo mwanamuziki, tena hili nasema nao wenyewe watalikubali, wanamuziki tunalemaa, hatutaki kufanya vitu ili tufike pale muziki uwe basi. Waangalie wenzetu huko nje, anatoa nyimbo 2 3 4, alafu anabakia story tu, lakini anafanya vitu vingine kabisa. Sisi ni kwamba ngo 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 mpaka tuhakikishe muziki yani unakamula. Sasa utafanya mara ngapi? Albamu zaidi ya 3 4 kwa mwaka, nyimbo zaidi ya 50 wewe kwa mwaka, unatoa nyimbo zaidi ya 5 6 7 8 9 10, mtu mmoja, ili mradi kwa sababu ziwe update show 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 ndo zifanye kazi. Sasa hii ni hatari kwa kichwa chako pia.
Sawa. Hebu niambie mzee, ikitokea mimi tu nisiseme, nisizingizie mtu, nikisema mimi mwenyewe tu hapa kwenye Nyundo nikikupiga nayo nikasema kwamba wewe ni mbinafsi, umeamua kujitafutia thawabu na kujitakasa kwa Mwenyezi Mungu peke yako, ukamwacha mkeo Leila, ukamwacha dada yako Hadija Yusuf, wanaendelea na taarabu, wewe ukakaa pembeni unatafuta thawabu na rehema za Mwenyezi Mungu, unasukuma tasbihi, unavuta uradi taratibu, wao wamewaacha waendelee huko, utasemaje?
Mimi nitasema hapana, mimi si binafsi, kwa sababu kwanza dini yetu haitaki ubinafsi, inataka watu wote tuingie peponi. Ndio maana nilipoacha muziki nasema Mungu awajalie hawa watu wapate riziki badala kila siku, yani utakapokufa sio na wao wafe wapate tabu. Kwa sababu nilipokuwa naomba, niliomba Allah ajalie huu muziki, kila bendi niliyosababishia mimi, iliyosababishwa na mimi kuwepo, iondoke.
Ife
Halafu wale watu bado ni Waislamu, asiwadhalilishe, kwa sababu kesho akidhalilika nitashindwa kwenda kuwalingania. Lakini awabadilishie badala ya riziki, wanitafute. Nashukuru Allah akaitikia dua, na bado wananipigia simu wengine. Kuna zile nyoyo ngumu, na ile nyoyo moyo mgumu, moyo mgumu, moyo mgumu tu. Allah akishasema huyo hakuna shida.
ana roho yake ngumu.
Hiyo roho yake ngumu. Lakini roho zingine ziko vizuri, wananielewa.
Sawa, sasa twende taratibu. Dada inawezekana sawa, mkabishana na akaamua kuwa na maamuzi yake. Mkeo ni vipi?
Mke wangu pia ananisikiliza.
Mbona bado yanaendelea?
Wapi umemwona anaendelea? Manake kuendelea, unajua tazama, niseme tena, kuna ile kuacha watu wakajua na kuacha ukawa kimya.
Yeye kaacha.
Sawa. Mke wangu najua ni kitu ambacho kwanza ni kwamba anapenda ule mziki kuliko mimi, kuliko hata mimi. Ushasikia? Na wakati tunataka kuacha ilikuwa hata yeye alisema, tukifika mwaka mwisho mwaka nini tunaacha mume wangu. Tulikuwa tunakubaliana wote. Lakini sasa ikachelewa, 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 ikafika pale bado yeye anaendelea. Sawa? Imefika pahali. Lakini sasa nilipoacha kabisa, nilimpa muda.
Kwani uliacha kidogo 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 mpaka siku ya make?
Yaani nilikuwa nasema niache, Allah nijalie nipate nguvu. Maana nilikuwa ni ngumu. Nilikaa miaka 3 naacha tu, naacha tu, naacha tu. Kweli.
Sawa, yeye
Kwa hiyo imefika pale nikamwambia sasa mimi nakupa muda mke wangu, malizia. Nakupa muda huo. Malizia. Alafu baada ya hapa tu pamoja.
kwa hiyo amemaliza sasa.
Nilimpa mwaka mzima bwana.
Kwa hiyo kamaliza sasa.
Huu mwaka unaenda watatu. Ushaisha. Kwa hiyo sasa kilichobaki yeye kama atakuwa anafanya. Nimemwambia hivi. Kuna ile kwamba kwenda kufurahi na wanawake wenzio. Full stop. Utaenda utawaimbia watoto wanawake wenzio kwenye shughuli zao kidogo, na alhamdulillah bas shughuli imebakisha.
Ndio hiyo nilikuwa na mimi nasema. Ndio na mimi ndo nilisema hiyo. Sababu ni huko ambako kaonekana. Sasa kwa hiyo ruksa.
Ndio maana nasemaje, kuna mambo mengine unatakiwa ule taratibu, kuna mambo mengine unatakiwa force kwa taratibu zile mpaka leo, maanake mpaka huu mwaka huu unaisha huu, maanake naweza nikahesabu siku na hesabu pengine 3 au 4. Kwa hiyo zinapungua, zilikuwa zinakuja spidi, zina spidi.
Kama ni hivi basi na mimi nasema hongera, umejitahidi.
Umeona? Lakini namshukuru Allah alhamdulillah, na Allah ananisaidia. Manake Mwanamke kama mwanamke kutaka kulazimisha unyooshe, maanake mwanamke kama ubavu anasema unyooshe taratibu taratibu taratibu, na hivi vitu havitakiwi vifanyiwe entertainment. Mke wangu mimi mke wangu namtaka bado, nataka nikae naye nampenda bado. Kwa hiyo sitaki nigombane naye kwa kitu ambacho kinawezekana kwa Allah akishakupitisha. Allah akishasema
Mwende taratibu taratibu,
huwezi kuwa unavyotaka. Liman shaa minkum an yastaqim wama tashaun illa an yasha Allah rabbul alamin. Hawezi mtu kuwa ataka wewe, huwezi kuwa unavyotaka wewe kuwa mpaka Allah naye atake. Kwa hiyo tunamuomba Allah alete ile neema kwetu na kwa ndugu zangu na kwa wengine. Sio mimi sifikiri ndugu zangu tu, nafikiria mpaka wengine. Japo wengine wananidanganya, bwana bwana mimi niko na wewe bwana, niko na wewe bwana, unajua bwana na hivi. Basi nashukuru kwa ile kupata zile simu zao. Mwanzo tulikuwa hata simu hupigiwi. Katika wanamuziki wangu hata simu hakuna. Lakini sasa hivi nashukuru, bwana tunakukumbuka bwana. Na sisi tuombe dua bwana, sisi tuje huko. Unajua napata faraja.
wanasubiri dua, wao hawajiombei wenyewe.
Naambia mimi dua ndo dawa. Dua ndo dawa. Kwa hiyo nawaombea Allah wabadilishie riziki, wabadilishie na kama mimi nilivyokuwa naomba, wabadilishie na wao riziki na wapate hivyo hivyo kidogo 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 wafike vizuri.
Kidogo tu, kidogo tu.
Naam.
Wakati unaanzisha wazo la kujitoa kwenye muziki huu na mpaka umejitoa, hakuna yeyote ambaye alipambana mno kukuzuia usiondoke, usiondoke?
La la la, wengi. Maanake kuna mmoja aliniambia, unajua utapata dhambi wewe. Unajua watu wamekuzunguka, sawa, wanapata riski kupitia wewe. Madereva ya teksi hawa wanawake unaona wanakuja, unajua ananiambia maneno ni kwamba mpaka unacheka. Sisi mmoja ananiambia mimi dereva wa teksi, mimi napata hela hapa Jumapili. Unafikiri unavoacha hivi, unavoacha unataka kuacha? Yaani nilimhadithia tu, itabidi niache muziki. Nikamwambia wewe unapata riski hapa hapa tu, lakini mimi ananiambia Jumapili ndo napata nyingi sana, hata hela ya bosi naipata hapa. Nikamwambia basi Allah atakubadilishia sehemu nyingine. Ananiambia wewe unachukua, utapata dhambi. Utapata dhambi. Unajua utapata dhambi kabisa kubwa sana. Nikamwambia hapana. Kama nitapata dhambi kwa staili hiyo, Allah hawezi kuniondosha huko. Kwa sababu Allah hatotaka mimi niwaumize watu, lakini watu wote wanatakiwa wamtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio mimi. Riski zenu zinatokea huko. Kwa hiyo msipate. Bado nilikuwa na vijana ambao wananiambia kabisa, wewe sasa hivi utakuwa maskini.
Sawa, hawakuelewi.
Wananiambia sasa hivi utakuwa maskini. Kuna mmoja alituma salamu kabisa, General Mzee Mbizo akamwambia mtu, mwambie atakuwa maskini sasa hivi. Mwingine anakwambia bwana unaachaje? Basi tunga tu mashairi.
Basi tutaendelea kwa sasa tu. Na kujulisha tu mtazamaji kwamba huyu ni Mzee Yusuph Mwinyi Alhaji, mfalme wa zamani. Nitarejea kumuuliza tena habari za ufalme wake, maana yake ulimchukiza ufalme, ulimkaribisha kwenda mahala ambako siko, kwa mujibu wa maelezo yake. Nitarejea baada ya muda. Karibu tena, tunaelekea mwishoni sasa awamu hii ya mwisho ya kipindi cha Nyundo ya Baruan Muhuza, na nipo na mzee, kumradhi, natamani kuweka ya Alhaji, Alhaji maana yake ndio nafasi yake sasa. Niko na Alhaji Mzee Yusuph Mwinyi ambaye ni amepata kuwa mfalme wa muziki wa taarabu hapa nchini na eneo la Afrika Mashariki na Kati. Alhaji, sasa umejiondoa kwenye muziki na ukasema kila bendi ambayo ulishiriki kwa namna yoyote kuifanya ikawa ipo, unatamani na yenyewe iondoke, ife. Unazungumziaje mali ambazo umechuma kupitia taarabu hii?
Hakuna katika dini hilo jambo, kwa sababu kama hukudhulumu basi, na sisi mara nyingi hatudhulumiani katika muziki wa taarabu, kwa sababu tunasubiria waje waingie wanaburudika, maana na mimi nimewasaidia. Na kubwa, kama umetubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, toba iliyokuwa ya kweli, basi vile vitu vingine vimemalizika. Na kama mfano hao waliotangulia pia walikuwa na maisha yao wakati wakiwa makafiri kabla hawajawa Waislamu. Kwa hiyo walianza huko, walichuma huko kikafiri kafiri, walipata hela za maana wengine walikuwa wanalipwa kuua watu tu. Hawakuambiwa hizi hela na hizi mali zitoeni, Na Allah siku zote unapoacha mabaya kufanya mema na ukarudi kwake, yale mabaya yako yote Allah hukufanyia yakawa mema. Umeona? Kwa hiyo ndo maana Saidna Umar radhiallahu anhu alikuwa kuna wakati analia sana na kuna wakati anacheka sana. Anasema mabaya yangu mimi yameshabadilishwa, yamekuwa mema, kwa hiyo nimewapiteni nyote, najua, kwa sababu anajua alikuwa mengi. Kwa hiyo kama ni tubu ila Allahi taubatan nasuha, imethibiti Allah mema yangu itakuwa mema na yale mabaya yangu na imani na ya mwingine kama atafanya hivi atakuwa mabaya yote atakuwa mema. Nadhani na mabaya uliyoyafanya na ukayatubia, Allah hawezi kukuachia.
Sawa sawa. Mwanamuziki Cosmas Tobias Chidumule, mwanamuziki wa dansi wa siku nyingi, aliamua kuachana na muziki wa dansi. Wakati fulani akihojiwa na chombo fulani cha redio akasema anatamani muziki wake popote ulipo utiwe kwenye dustbin uchome moto. Wewe umeacha muziki, lakini muziki wako unaendelea kunguruma na unaendelea kupigwa. Wewe unazungumzia vipi hili?
Huo ndo mtihani nilokuwa nao, na ndio maana niliwaambia watu wengi sana wanifanyie ihsani, wafanye ihsani, wafanye ihsani ya kufuta nyimbo zangu ama za kupuuza.
Wakusaidie.
Unakuta ubaya ni kwamba hakuna anakuja kunishinda,
Kwa nini
yani kila anokuja hafiki.
mwanamuziki
Ye, wale wanafika manake kufika ile level yangu ile, yanatakiwa mtu afike pale abomoe pale, ndo zitakuwa zitaondoka.
hawafiki pale?
Sasa unakuta zile ndo bora. Sasa zile bora nimewaombea watangazaji, nimewaomba watu, nimewaomba kila pahali, basi naomba msipige, nawaombeni, basi nifanyeni ihsani tu ya kuondosha. Unakuta mtu mwingine anakwambia basi hamna tatizo, wewe ukikaa kidogo unatetewa clip, bwana mbona fulani anatumia nyimbo zako, mbona basi unaanza kujibu, unamtumia naye anakwambia bwana wanafiki bwana, mimi niliweka kipande kidogo tu, kwa sababu yani unajua hawa. Ndio maana nasema ikiwa Allah anaweza kunisaidia hili, uondoke wote, uondoke mpaka, lakini tatizo vipindi vya taarabu ndo vipo.
Wakati unatamka haya maneno, unawafikiria wanaokutazama kwenye television pale ambao ni mashabiki wako, wanakusikia unavyowaambia kwamba unatamani muziki uondoke kabisa.
Uondoke ije jambo jingine ambalo watalipenda zaidi ya ule mziki.
Ulichukua nafasi kidogo ya kuwataka radhi ama uliona umeacha tu basi haina neno?
Hakuna, nimemkosea Allah, sikuwakosea mashabiki.
Mashabiki wako ambao kwa hiyo wao watajujua wenyewe.
Allah anasemaje? Ikiwa utafanya jambo kwa kuwaridhisha watu, umkosee Allah, atakugombanisha nao hawa watu. Na ikiwa utafanya jambo likawakera watu, lakini ukamfurahisha Allah, atakupatanisha nao. Kwa hiyo hili linanitosha kutokuogopa watu. Lakini pia nasema na waomba radhi wale waliokuwa wameshindwa kukaa na waume zao. Maanake kuna watu walikuwa wanapata tabu. Inna lillahi. Mtu anaambiwa utanipa tiketi, niekee hela ya tiketi ama niekee talaka. Halafu anakuja anajisifu kwetu, anasema leo nimemwambia mume wangu hivi aweke tiketi au aweke talaka. Mmoja ananiambia umeona ufunguo? Nimemfungia. Mwaka jana mlipokuja umeona hapa alinichana hapa. Sasa naenda kumpelekea na uso aumalize, lakini ndo nishakuja. Niambiwa wanaume wangapi walikuwa wanateseka kuhusu mimi?
Ah, mfalme huyo
Anaambia wanawake wangapi walikuwa wanateseka kuambiwa lala, nimekwambia anatoka na mwanamke mwingine. Hii mtihani mkubwa. Muziki wa taarabu una mambo ambayo yana mahaba. Unakuta mtu anatongozea nyimbo yangu, inna lillahi.
anatongozea vipi? Kwa maana gani?
Nyimbo inasema nikitaka kula ninalishwa, naambia nilishe basi mpenzi, kama anavyolisha Mzee Yusuph. Hatari.
Sawa, bado niko kwenye hii.
Naam.
Kwenye muziki ni biashara miaka ya sasa.
Yeah.
Na kwa sasa kuna mambo ya haki miliki na vitu kama hivi. Ukipigwa muziki, sheria hizo kabisa ipo. Ukipigwa muziki kwenye kampuni za simu wakifanya kama ringtone unalipwa. Wakipiga kwenye radio ama television kama sisi hapa tunapaswa kukulipa, una kamisheni yako unayopata kubwa tu, mwisho wa mwezi sijui mwaka, mnajua nyinyi, unalipwa hela yako.
Haya mafao yanayopigwa kwa nyimbo hizi za Mzee Yusuph na bendi yake yanakufikia au umeacha kwa wale ulioachia?
Sasa tena ndo sijui hata inaendea wapi tena. Manake mimi nakumbuka mara ya mwisho ni Spice labda peke yao wale ndo wanashughulika na, lakini kwa wengine kote sijui hata wanafanyaje. Unakuta kuna watu nilioachia wakawa wanashughulika, kwa sababu mtu hawezi kuchezea. Mimi ndo mtunzi na wale wanataka mtunzi. Kwa hiyo unakuta mtu basi tuachie bwana, naambia namtia huku namtolea huku, namtia huku, naambia kama zinataka kuja acha zije kwangu mwenyewe, halafu mimi zikija kwangu nijue nafanya nini. Sasa unakuta hizo kuja zenyewe pia haziji, unakuta unadanganywa tu, kuna hiki kuna hiki utapata, hapana kitu. Kwa hiyo unakuta bwana acha zipotelee mbali ni huko.
Kwa kuwa umeamua kufanya mambo ya heri mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa nini usikubali kupokea haya mapato ya kwenye ringtone, kwenye makampuni ya simu na kwenye radio na television mbalimbali, halafu hizi pesa ukazipeleka kwa watoto yatima na misikiti na kwingineko?
Ya ndo lengo, lakini sasa ndo hakuna, haziji uongo.
Au ni vile tu muziki wenyewe umesha kutumbukia nyongo kwa hata ufuatilii tena?
Kama zitakuja mara nyingi huwa nafanya ishakuja 200,000, ishakuja 270,000.
Mbona pesa ndogo sana?
Ndo nakwambia, ndo nakuta unafiki tu, uongo. Sasa unakuta bwana sasa nishughulike nikasubiri 200,000 rafiki yangu, lakini ikija unakuta mtu kaja na shida na hivyo unawafanyia, basi kheri zinapatikana. Lakini kama zingekuwa zinakuja za kutosha, mbona ningejenga hata msikiti? Yaani ingekuwa safi, ingekuwa kheri kabisa, maana ingekuwa na mimi na kituo changu sasa nikaweka cha watoto yatima bila kusubiri msaada wa mtu.
Mzee Yusuph Mwinyi.
Naam.
Lakini pamoja na haya, familia yako sasa inakuchukuliaje kwa ujumla?
Alhamdulillah, nashukuru familia yangu imeenda, imechukua vizuri tu, japo ni changamoto kidogo, maana kuna wakati mambo yalivyotikisika ile kaambiwa bwana, mbona ungesubiri kidogo basi. Kaambia hapana, unajua kusubiri kidogo unaweza ukafa alafu ukawa umekosa. Acha tusubiri hapa, hii shida hii inokuja, acha tuisubirie kidogo, hii itaisha tu. Inaweza kuwa majaribu tu hayo, unatazama umetumia sana, tumetumia sana sana, tumetumia sana. Kwa hiyo pengine mafunzo pia ya kujifundisha kutumia na mambo kama hayo. Kwa hiyo hebu tusubiri kidogo basi. Lakini nashukuru walipokea vizuri, na hasa niliporudi Maka familia ilifurahi sana, ilishikana, tuka pamoja, yani kiasi kwamba mpaka mama yangu ilikuwa maneno yake ni kuniambia leo kuna saumu fulani bwana, swala fulani ukisali hii na hiki unapata hiki na hiki na hiki na hiki, muombe Mungu akufungulie swali na hiyo na hii. Mpaka yani siku za mwisho kabla ya kufariki, nakumbuka ilikuwa wiki 2-3, ananiambia kuna shekhe kanifahamisha hii swala hii, hebu nipigie hapa nikufahamishe. Nikampigia, na kuna hii na hii na hii, hiyo na sala ukisasali hiyo usiku saa 8 unafanya hiki na hiki na hiki na unamuomba Mungu hivi. Yani yeye akawa sasa ananisaidia kwamba ni swali zaidi kumuomba Mungu mambo yakae vizuri.
Na kwa maana hiyo umekuwa mtu wa ibada maradufu.
Ya, lazima iwe hivyo, kwa sababu nilikuwa mtu wa balaa maradufu. Kwa hiyo lazima nisogee kwenye ibada maradufu.
Kwani yale mabalaa walikuwa wanafanya wengine, wewe unaimba tu, au na wewe ulikuwa ulikamatwa nawe ukawa una
Ndio kuna share, manake ukianzisha jambo ikiwa lina kheri na jambo lile ukafa linaendelezwa na watu wengine, kheri zake zile utazipata kabla hujafa na utakapokufa. Na kama utaanzisha jambo lina shari, lina laana, lina makosa makubwa, linaendelea, utapata uko hai, na ukifa pia utalipata kama hujafa hujalivunja.
sawa. Alhaji, hebu tuambie sasa hivi unafanya shughuli gani
Sasa inakuwaje? Sasa hivi nauza matofali, nafanya na kiduka cha hardware nimeanzisha kina mwezi mmoja sasa hivi. Alhamdulillah. Tunaenda vizuri.
na mambo yanakwenda tu sawa sawa?
Yeye anakwenda sasa kwa sababu nisharidhika na nilivyo. Unajua kwamba kuridhika, si ndio? Ridhika. Halafu Allah atakupandisha, tujishushe, shuka uliposhuka.
Kuna watu waliwahi kufanya shughuli kama hivyo wakajitoa afu wakarudi tena.
Halafu Allah atakupandisha.
Wewe unadhani kuna siku itakuja kutokea watu wakakuona umeibuka tena upya umerudi humo? Maana vishawishi navyo vina nguvu yake kubwa.
Kweli vishawishi, mimi nililetewa ofa bwana. Nilisahau kabisa, nikaanza kubageni. Lakini nilipogundua nikasema hapana. Na kwenye gari nikamwambia shuka. Shuka.
Maana unanishusha, anaambia shuka kwa sababu wewe shetani si mtu. Umeniletea ofa yangu kubwa, alafu mimi wakati mgumu kama huu. Lakini kama mtu akaja akashtua, shekhe unaenda wapi? Kumbe nakosea. Yaani mtu ananiambia nitengenezee mashairi, tengeneza nyimbo hizi mbili tu, ofa milioni 5 hii hapa. Milioni 5. Nafanya nini? Nishtukia naanza kuelewana naye. Nikashtuka.
Lakini si mashairi tu unatunga, kwani wewe pale unaimba?
Baba tena ndo yale yale, ndo yale yale. Unaweza likatoka shairi lile likaenda likatumika sipo. Tatizo kutumika. Yale ndio maana nasema mashairi hayana tabu. Tatizo utumikaji. Watu wanaenda kupiga baa. Wewe unaweza kuimba kasida baa. Kasida utaimba msikitini. Lakini ile muziki wangu unaweza kuimba msikitini. Inna lillahi. Lapo kuna mashairi mazuri mle yanamzungumza Mungu, upweke wake na hivi, lakini sasa unakuta yanapotumika sio maana udugu hazina hauhusiani kabisa. Lakini udugu hazina yetu, mtu anakuja na ndugu yake, ndugu sisi leo tunataka udugu hazina yetu, wameweka meza yao full beer, ndugu baba mmoja mama mmoja na mama yao na baba yao wanakunywa pombe, unawaimbia ile udugu hazina yetu na wao wanafurahi hivi. Sasa ni sawa sehemu inapotumika.
Ndio hivyo. Kwa hiyo umeamua kutupa kila kitu. Kuna nyimbo ulishirikishwa, mapacha watatu wale walikushirikisha na zenyewe unazipiga lana pia.
Na Allah nisaidie hivyo.
Maisiza kwako ulishirikishwa tu.
Katika watu ambao wananiheshimu ni hawa ambao nilofanya nao featuring. Wananiheshimu sana, wamekubali maamuzi yangu, wamekubali, yani wameyakubali sana, hawana jinsi. Lakini wanaonipa tabu hawa watangazaji wa redio wa vipindi vya taarabu, kwa sababu hazinogi. Lakini wale wote hata kama inapigwa ile nyimbo, hata kama itapigwa huko, lakini unakuta hawaeki kwamba hii kwa sababu kaimba Mzee Yusuph. Maana hata Chidi Benz niliimba naye, sio mapacha watatu, ushaona. Lakini sioni mimi
Umekuja kwenye swali ambalo nitaka kuuliza mwishoni kabisa la kumtaja Chidi Benz. Imeelezwa wewe ni rafiki yake mkubwa sana.
sana, yani ndugu yangu maskini.
Lakini Chidi Benz kapotea njia. Undugu wako wa wewe na yeye, urafiki, uswahiba, unamsaidia kwa kiasi gani kumtoa kwenye lindi la shida alizotumbukia?
Tatizo hapigiki dawa, najaribu kumpa dawa hapigiki, lakini najitahidi, na nikikutana naye tena ni dawa tu. Maana nimekutana naye nikamwambia ya mimi nani hana tabu, ni kwamba mtu ananisikia, ananisikia kabisa mpaka kipindi kile anakwenda tatizo, mpaka anakwenda kule rehab, ni kwamba na mimi pia nilijaribu kuzungumza naye, ananisikiliza sana, na nataka iwe ya mtu katika mtu ambaye nilomtoa katika sehemu mbaya kumleta katika dini, nataka wa kwanza awe yule, na one day ataingia, kwa sababu tunawapa dawa watu kama wale, na wale wakikaa vizuri, acha kabisa,
Kuna nyakati ulikuwa ukikaa naye kabisa, sasa anasikia tu yanapita yanakwenda, ama anakusikia tu. Kwa hiyo uelekeo unauona na yeye sawa, uelekeo unauona kwa Chidi Benz.
bado wanarukaruka, anaruka sana, anaruka sana.
Sasa plani yako ya muda mrefu ni nini kwake? Mara ya mwisho mimi nimemuona uwanja wa Taifa kaibuka pale anaimba.
Plani yangu mtihani. Sasa hawa ndo wanaona kama wanamsaidia, ndo wanamuumiza. So wakienda kufika pale wanampa show, wanafanya nini?
Sasa wewe kwako ni kwamba hutaki tena aimbe, na yeye ndio kazi yake na ndio kipaji chake. Wewe umeacha muziki, unataka naye aache,
Zipo kazi atafanya. Akikaa kwenye mstari zipo atafanya. Ndio maana nasema mimi sikutegemea kama nitakuwa nafanya kazi hii. Sijui hata tofali lapigwaje nilikuwa. Lakini ukiniambia muziki najua hapa nikitoa nyimbo hii hapa, nikitengeneza hii hapa, soka soro ni Mungu, nikimzungumza Mungu hapa moja kwa moja watu wanapenda. Angalia nyimbo zangu zilikuwa zinaenda na Mungu tu, na watu ndio walikuwa wanazipenda. Hazizungumzi mimi mume wako nimekuchukua, mimi sina staili hizo mimi.
mtie kamba mumeo.
Mimi sikuwa na mimi nyimbo zangu zilikuwa nyingine kabisa.
Lakini ndo zilikuwa za kiibilisi huko, watu wanachemka ukifanya hiyo nini yako hiyo.
Bilisi kwa sababu ndo zinavyoingiliwa vile vitu vinavyopigwa. Ndio maana nasema zilikuwa zina nyimbo bora katika matamshi.
Kwa tumalize na Chidi Benz basi.
Mtihani.
Lengo lako la mwisho ni nini? Unawashirikisha watu gani kumsaidia?
Kwa sababu mara ya mwisho ilikuwa kama siku 3 zilizopita, nilikuwa napanga nakutana naye Chidi Benz, namwambia nini, halafu natoka naye, kwa sababu nilikuwa nataka nitoke siku 40 na Chidi Benz. Siku 40 tukaishi msikitini tu, tukaishi siku 40 na imani akitoka Chidi anatoka mwingine.
Sasa kwa hiyo hiyo ndio plani ya mwisho ulionayo.
Nampataje? Yani plani yangu ni hiyo. Plani yangu ni hiyo, na nataka hiyo iwe kimya kimya, kwa sababu
Sasa ishakuwa kimya tena kwenye.
mimi najua hanikimbii Chidi. Hana tabia ya kunikimbia.
Kwa hiyo hata akikuona kipindi hiki akiangalia
Mimi nikisha kumwambia maneno yangu tu, kwa sababu nitakwenda na timu.
Akikubali tukae tuzungumze tu dakika 10 tu, natoka naye chini.
Sawa, najua muziki wa taarabu ndio hivyo, wewe hutaki tena kuusikia na mambo mengine na hayo.
Au tuuache tena huo.
Hebu niambie sasa, na swali langu la kawaida kwa watu wanaokaa kwenye kiti hiki, tunamaliza kwa kutaka kujua ikitokea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli umekutana naye pap pap, unatamani kuongea naye nini la kwako la kumwambia? Au limekuwa swali la ghafla sana?
Kwa sababu sidhani kama nitakutana naye
Inaweza. Kwa nini bwana? Wewe mtu mkubwa wewe, mfalme wa zamani.
zamani, lakini unajua kama mfano
Anaweza akawaita maalhaji wote siku moja Ikulu pale na wewe ukawa umo. Kwa hiyo anaweza akapita njia anakwenda Chanika huko, akapita pale kwako Chanika. Huyu kama namfahamu huyu. Ndio yeye. Haya.
inshallah khairi, Mwenyezi Mungu ajalie iwe hivyo, na nikutane naye na nitamwambia ajitahidi kushindana na wanaomsumbua, kwa sababu na wanaotusumbua sisi pia, kwa sababu unajua nchi sasa hivi ina raha, eh? Sisi tunaona ina raha kwa sababu gani? Watu wote wanafuata utaratibu.
Utaratibu unafuatwa tu wakati wote.
Yaani ilikuwa hatufati. Unakuta mtu anakuambia, bwana unajua bwana lazima tufuate hapa, lazima tupite hapa hapa. Kwani huku watu hapa bwana, kwa sababu tukipita hapa ndo penyewe hapa. Kila mtu anazungumza hivyo. Katika kusimamia hili jambo, Mwenyezi Mungu ampe nguvu.
Sawa. Sawa. Katika masuala mbalimbali najua utasema ukupenda mambo ya Mungu, muziki wako umeharibu haribu hayo mambo na vitu kama hayo. Sasa umemrudia Mungu. Lakini nataka tu angalau basi utuambie unajutia nini katika mambo, miongoni mwa mambo ambayo umeishi nayo yaliyokutokea,
Najutia kuwa mwanamuziki. Najuta. Yaani katika kujuta, najuta kuwa mwanamuziki. Kwa sababu na imani ningekuwa sanaa ya kawaida isingekuwa na hali niliyofikia. Pengine ningekuwa na hali ndogo tu kuliko nilivyokuwa. Maana sasa hivi hata kutambulishwa, mtu unatambulishwa ulikuwa mwanamuziki. Hutambulishwi vizuri. Hakuna utambulisho bora. Najuta, yani najutia. Lakini naona labda Mwenyezi Mungu ana jambo lake kunianzisha kule, kunileta huku, labda niwe shuhuda. Basi kheri.
na umeanza kutoa ushuhuda wenyewe.
Ya, nayazungumza wazi, siogopi. Nakwenda Masasi kesho, leo naenda Masasi. Kwa hiyo kesho tarehe ngapi? 7.
Unakwenda kwenye shughuli zako za biashara, unakwenda kwenye mambo ya ibada.
Nakwenda kufanya dawa, kuzungumza na Waislamu. Kwa hiyo pia na huwa nawaambia hivi, kwa jambo hili na hili na hili na hili, mziki ni halali? Wenyewe wanajibu haramu. Tunafanyaje? Tunaacha. Tuombe Mungu sana atuachishe. Manake hakuna mtu anaweza yeye kama yeye bila Mungu, hayupo.
Sawa, nakushukuru sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante, na kwa hakika tukutakie kila laheri katika njia uliyoichagua na njia ya manufaa zaidi.
Amin. Amin. Nashukuru sana, na pia mniombee dua ni dumu.
Mwenyezi Mungu akuongoze.
Isije ikawa lile swali lako ukasema siku bwana nikaanza kusema natengeneza mziki mpya. Manake sasa hivi uwe na style hivi kwa sababu mimi Alhaji.
Watu inategemea, unaweza ukaamua narudi na muziki wa kaswida na vitu vingine taratibu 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 taratibu, alafu
Mtihani utakuwa. Kasida nafanya, lakini sasa isije ikawa tena tarabu nyingine ikawa. Ikasema hii tarabu lakini tarabu laini siwezi.
unasema unaweza ukatuambia wewe nimeleta kaswida mpya ya kisasa na nini na nini, kumbe ndio umerudi kule kule.
Ndio siwezi kule kule mtihani. Kwa hiyo niombewe dua na watu wote.
Basi insha Allah.
Ni maneno magumu, najua nitachukiwa, lakini utaratibu unatakiwa uende. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Basi.
Asante.
Amin.
Naam, mtazamaji, nimekuwa na Alhaj Mzee Yusuph Mwinyi. Huyu ni mfalme wa zamani, mwanamuziki wa zamani wa taarab, na amefanikiwa sana katika shughuli ya muziki ambayo ameamua kurejea kwa Mwenyezi Mungu, kufanya ibada na masuala mengine ya kidini na kuweka muziki wa taarab pembeni. Mimi ni Baruan Muhuza na hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Asante, tukutane tena juma lijalo.